Naam, hivi karibuni kupitia kwenye channel hii tuliweza kuangazia changamoto ambazo msanii DarMjomba anazipitia, ambapo mamake aliweza kunifuata na kunionyesha baadhi ya picha ambazo zilikuwa za kuhuzunisha sana, ukiangalia hali ya msanii DarMjomba ambavyo alikuwa amekuwa na tatizo ambalo lilimwathiri pakubwa, alikuwa na tabia ya kuanguka na alikuwa ameumia vibaya na kuwa ni mtu tofauti na yule ambao umemzoea.
Sasa DarMjomba tangu atoke jela amekuwa na shida ambayo ilimpata yenye ilinishinda hata ya kufanya.
Aha.
Anakaa tu mnaongea naye unasutukia tu anaanguka, utafikiria ako na kifafa.
Mhm.
Haya, ukienda ukiuliza asi kifafa.
Aha.
Sasa ile unaongea na mtu unamueleza huyu mtoto wangu alikuwa tu mzuri, hujui ni shida gani, unaambiwa amerogwa.
Mhm.
Mara enda hapa. Nimetembea maombi nyingi sana.
Aha.
Nikitaka DarMjomba apone, aache ugonjwa, hii ugonjwa apone, aendelee na muziki wake kama kawaida.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kuwahi kupona.
Mhm.
Sasa hii nimefika mahali nimeona anaumia sana.
Mhm. Aha.
Hata usiku anaweza anguka hata mara nne. Kama analala tu, hiyo kitu inampata tu, anapiga tu nduru na anatetemeka, anatetemeka.
Eh. Eh. Eh.
Alafu sasa hiyo anaanza kunguruma.
Mm.
Sasa ananguruma akipoa, akipoa, akishapoa.
Mm.
Sasa ndio anaanza kuamka, anajihisi kama kuna kitu.
Mhm.
Sasa ikifika hapo memory inapotea. Ukimuuliza ni nini, anasema nini?
Mm.
Hata yeye mwenyewe hajui. Kesho yake mambo ikaharibika.
Mm.
Akaanguka na ndio akaanguka hii picha.
Aha.
Hii sasa akaanguka jicho kabisa kwa barabara. Nimeletewa kama ndio ameshaanguka hivyo. Na hii picha hivyo hali yake imekuwa hivi, lakini sasa yuko hospitali imepoa.
Yeye anaanguka paka akajiumiza kiasi hiki. Mm. Aha. Ah.
Macho sasa imepoa.
Aha.
Vile na wamemsaidia huko inaendelea na kupoa.
Aha.
Sasa imebaki tu nyekundu.
Aha.
Lakini uvimbe imeishaisha.
Eh. Okay, sasa hii tunavyoongea ni kwamba DarMjomba yuko wapi?
Yuko hospitali wanaita Mathare Hospital Referral.
Aha. Aha. Kitu kilichompeleka kule madaktari wanasema ni nini hasa? Wamemwangalia labda wakasema.
Wamesema wamepima kichwa yake wakapata shida yenye ilikuwa kwa hiyo kichwa, sijui wamesema mshipa, sijaelewa sababu vizuri, walinieleza.
Aha. Mm.
Wameniambia kwa hii wiki mbili amekaa pale, hafai kurudi kwa nyumba na hajaanguka.
Mm. Hajaanguka. Aha. Aha.
Akirudi kwa nyumba hiyo shida itakuja kumpata tena.
Kwa nini?
Ako na ile mawazo, bila alitoka kule jela hatukumpeleka hata akafanywa counseling.
Mm. Mm.
Sasa wameniambia depression yake ilikuwa juu sana.
Mm. Aha.
Sasa wamesema kwa sababu amemsaidia na hii aingie rehab.
Mm. Aha.
Na hata wameshabuku kitanda huko huko.
Aha. Aha.
Sasa wameniambia kama mimi mzazi wanataka shilingi 150,000.
Mm. 150,000 zinahitajika.
Na kuna vitu wameniandikia za kumnunulia tena zina cost pesa.
Mhm. Baada ya mamake kuja kuniona, alikuwa anahitaji support kwa sababu hali yake ya kimaisha sio nzuri na asingeweza kuweza kumudu gharama ambayo ilikuwa inahitajika kuweza kumpeleka DarMjomba katika rehabilitation center ambayo itamsaidia kuwa mtu tofauti. So DarMjomba, msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana, ni msanii ambaye kiukweli alikuwa anastahili. So aliponifuata nilijaribu kutafuta ushirikiano kutoka kwa Mheshimiwa Jaguar, kutoka kwa baadhi ya marafiki hususan pia msanii Alice Kamande, ambapo kwa pamoja tujaribu kukaa chini na kufikiria ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya. So Mzazi Foundation kama Mzazi Foundation pia ilichukua hatua ya kuhakikisha kwamba ina zamia swala hili na kujaribu kutafuta suluhu ya kudumu kwa msanii DarMjomba kumrudisha katika hali yake ya kawaida. So Jaguar aliweza kutafuta sehemu, aliweza kujaribu kuangalia ni sehemu gani ambayo tunaweza tukampeleka DarMjomba kuweza kupata unafuu. So nilisafiri moja kwa moja pamoja na DarMjomba na mama yake tukaelekea hadi Mombasa, ambapo ndio sehemu ambayo tuliweza kumpeleka DarMjomba. Najua wengi wamekuwa wakijiuliza DarMjomba yuko wapi, ni kitu gani ambacho anafanya, DarMjomba yuko vipi baada ya kupitia zile changamoto. Leo hii kupitia kwenye kipindi hiki nitakupatia fursa ya kuweza kufahamu safari ya DarMjomba. Lakini kwanza kabisa, alright, so leo niko Mombasani, Pwani, na ni siku ambayo nimekuja mahususi kwa ajili ya kuweza kumleta msanii DarMjomba. DarMjomba amepitia changamoto nyingi sana. Unakumbuka kwamba kuna kipindi nilikuwa nahamasisha watu wajitokeze kuweza kumsupport, lakini sasa hivi imefikia wakati ambapo ilibidi tuweze kuchukua hatua ya kuweza kumsaidia, na ndio maana nimekuja all the way mpaka hapa Mombasa. Hata kwambia ni wapi hasa, lakini tuko Mombasa ambapo ni makazi yake mapya ambayo nitakuwa nampatia. Atakuwa anakaa kwa miezi mitatu na baadaye akitoka hapa atakuwa ni DarMjomba better than yule ambaye umemfahamu. Kwa hivyo zidi kumfuatilia, msikilize story yake, na zaidi utaweza kufahamu kile ambacho anapanga kufanya.
Acha ni tune sasa, ndio tutaleta muziki sasa.
Mambo vipi? Mzazi Willy Tuva hapa, niko na DarMjomba. Najua watu wanampenda DarMjomba, wamemiss DarMjomba, but leo hii niko na DarMjomba. Tumetoka mbali sana, tumemleta mbali sana ndani ya pwani, na itakuwa vizuri sana kwa wale ambao walikuwa wanasikia kwamba DarMjomba anapitia changamoto, hatimaye yuko hapa. Watu walisikia sana DarMjomba kwamba ulikuwa unapitia changamoto. Labda utachukua hii fursa kuweza kutuambia what happened, nini umepitia mpaka kufikia hapa.
Kwanza kabisa acha nishukuru Mzazi Foundation.
Mm.
Wamenileta kwa environment ingine tofauti.
Mm.
Niko Mombasani saa hizi na itachukua kitu kama miezi 3 hivi kufanya kuleta sound ingine mpya, kama vile nilikuwa nakuja na wimbo zingine tofauti kama Kong Kong, kama yangu na Alice Kamande.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Aha.
Pia watu expect sound tofauti kabisa, na nashukuru sana sana Mzazi Foundation kunishikilia mkono na mama yangu hapa.
Aha. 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 Aha.
Asanteni sana sana sana.
Aha. So kuna wakati Madhe alikuja na akaongea, alionekana pia kwenye hizi platform, akaweza kuhusiana na changamoto ambayo unapitia kwamba ulikuwa unaanguka anguka. What is that? Nini ilikuwa inafanyika?
Kwa kweli nilikuwa naanguka, naanguka anguka, ningejikuta hata naanguka mbele ya watu.
Mm.
Nilikuwa naogopa hata kuperform. Kuna time naitwa show nakataa hata kuenda kwa sababu naogopa naweza nikaanguka kwa stage pale juu, kwa sababu nilikuwa na depression sana. Nilikuwa nimepitia changamoto nyingi wakati nilikuwa jela.
Mhm.
Then wakati niko jela kuna marafiki zangu pia walipanga wakakuja wakajifanya ni familia yangu, wakachukua vitu zangu zote, wakadanganya tu pale watchman kwamba wamekujia vitu. Mi kutoka jela tena nakuja napata nyumba yenye nilikuwa naishi ni vacant. Kwa hivyo nilikuwa na depression na nilikuwa najikuta tu na faint peke yangu, na nishukuru Mungu kwa Mzazi Foundation kunitoa hapo pia.
Mhm. Okay. So labda ningependa kufahamu, unasema kwamba wakati ulipokuwa jela kuna watu ambao walikuja, nini ili happen? Ni kwamba walikuja wakajifanya kwamba wao ni marafiki zako kwa lengo la kuibia, ama walikuwa wamekuja kwa lengo gani?
Watu walitake hiyo nafasi kuniibia, tuseme hivyo, sababu kwa nyumba yangu kuna mtu alikuja tu na pick up, alafu alikuwa mtu amezoea kuona na majirani, kwa hivyo wako wanamshuku.
Kwa nyumba yako? Mhm. Mm.
Kwa hivyo alikuja akasema mjomba ameamua tumsaidie kubeba vitu, hayuko kwa sasa, ako busy, kwa sababu nilikuwa na shows na majirani hawako wameniona for a long time, so walikuwa wanajua kweli huyu ako show.
Mm.
Kumbe intention yake ilikuwa ni kuniibia, na sijai muona, sijai msikia hata ako wapi.
Aha. Aha. Ni nani huyo mtu?
So hiyo kitu
Unaweza mjua ama ni mtu ambaye usingependa kumtaja?
ni mtu nisingependa kumtaja, huwa anasema tu namwachia Mungu pia.
Aha. Ni msanii.
Ni msanii pia.
Msanii mwenzako ambaye anafanya mziki wa gospel
Msanii mwenzangu. Yeye hafanyi muziki wa gospel, anafanya secular.
na ni msanii ambaye anajulikana.
Ni msanii anajulikana pia.
So lengo lake ilikuwa ni kuja tu kuchukua vitu ambavyo ni vyako, akijua kwamba utaozea jela, hautatoka.
Alikuwa anajua in fact hiyo ndio ilikuwa amejua huyu atatoka.
Aha.
Lakini Mungu pia ana mpango yake, niko nje.
Aha. Aha.
That's why nikasema nitoke Nairobi kidogo, nikuje Mombasa, na nashukuru Mungu kwa kila kitu.
Aha. Mm. Okay. Kuna mtu ambaye labda hafahamu. Kwa ufupi tu, kwa sekunde chache, kilichokupeleka jela ni nini?
Ilikuwa ni collab tunapanga kufanya na msanii mwenzangu.
Mm.
Alikuwa amenitumia 20,000 akasema shika hii kama appreciation yako, na ilikuwa tunapanga sasa tufanye collab, lakini kwa hapo harakati alipata matanga, mama yake aliaga.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo akanipigia akaniambia ile 20,000 nilikuwa nimekutumia unaweza nipatia kwanza nimalize mambo ya matanga hivyo. Kwa hivyo na hiyo time nilikuwa nishalipa bills zangu, nikamwambia sasa itawezekana kwa sababu nilikuwa nimelipa bills zangu.
Mm.
But yeye kwa sababu anajua DarMjomba tunamuona kwa TV, tunamsikia kwa radio, akasema wewe sema tu Ni kunikona nikona hutaki kunipatia pesa yangu, na hapo ndio nikaona polisi kwa mlango, nikashikwa hapo hapo.
Oh, sio kwamba tulipokonya mtu pesa yake ama ulifa.
Hapana, hapana, ilikuwa ni muziki tulikuwa tumepanga.
Ni kwamba tu alikupatia umwandikie.
Tulikuwa tufanye collab mimi na yeye, lakini ile anani appreciate tu, mjomba, nimekupatia hii, lakini baadaye akapata msiba yeye mwenyewe, kwa hivyo akataka pesa yake na mambo ya bills ilikuwa hapo nishafanya, nikamwambia mimi sina kwa sasa, lakini nimetumia.
Ah. Ndio akataka pesa yake. Ah. Sababu umetumia.
Hakutaka kunipatia ati nakupatia basi time utafute ama nini, aliniambia tu acha nikuje nyumbani tuongee. Mimi nilikuwa nafikiria anakuja tuongee, lakini kumbe ni polisi anakuja nao.
Ulikaa muda gani jela?
4 months, Thika prison.
4 months. Sasa okay, pale Thika prison. So baada ya kukaa hapo ndani umetoka na hili tatizo ambalo unasema kwamba ulikuwa unaanguka anguka. Wewe daktari alikwambia nini baada ya wewe kuonekana kwamba unaanguka anguka, uko na hiyo shida ya kuanguka anguka, nini uliambiwa ndio tatizo?
Mi niliambiwa tu kuna ugonjwa inaitwa kadhitima, sijui inaitwa kadhitima.
Mm. Mm.
Sasa sijui kadhitima ni nini, lakini nikiwa huko prison pia kwa sababu ilinishika kidogo hapo prison.
Mm.
Hiyo wakati nimepata tu message, vitu, nyumba mahali ulikuwa unaishi ni vacant, nilizimia mara ya kwanza.
Mm. Mm.
So nilikuwa naambiwa inaitwa kadhitima, na naweza sema madaktari sijaweza kupimwa pia akili, but ni kitu tuko kwa hiyo process tuone itakuwa ni nini shida.
Mm. Mm. Aha.
But kitu kubwa tumekuja gundua ni maybe ni depression, kwa sababu hiyo mawazo sana.
Depression.
Sababu nikianza kufikiria tu mahali nilikuwa, level nilikuwa, najikuta naanguka.
Unawaza sana. Aha. Ukianza kufikiria kwamba ulikuwa wewe ni star, mambo yalikuwa mazuri and then mambo yamechange, saa hizi umeshuka.
Inatokea tu
Naishi kwa wazazi.
naishi kwa wazazi, nilikuwa mimi ndio hata nalipia wazazi nyumba, lakini saizi najikuta mimi naishi kwao tena. Nimerudi nyumbani pale Mathare, nilikuwa nimehama Mathare kitambo sana, lakini inabidi sasa nirudi niishi kwao. Ni kitu ya uchungu sana, alafu inanifanya nawaza sana, na nikiwaza ndio najikuta naanguka.
Ah, unaanguka. Wewe ni msanii ambaye umejenga jina, umepata mafanikio makubwa sana. Saa hizi unafeel aje? Unafeel kwamba kuna mwamko mpya, kuna hope ya mwamko mpya?
Siku zote kuna rafiki yangu amesema Mungu hawezi kupatia majaribu yenye hauwezi kutoboana nayo.
Mhm.
Kwa hiyo mi nadhani ni majaribu nimepitia, na kitu moja nashukuru sana sana mzazi, umenishikilia kuanzia mwanzo mpaka hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Kusema kweli wewe ni mtu unajulikana sana, si Kenya peke yake mpaka nje.
Mm. Mm.
Lakini kuona kuna msanii fulani Mathare anaitwa DarMjomba na kuona naweza msupport, mi na imani sound niko nayo na vocals, idea iko, na niko na imani Mzazi Foundation itanisaidia, itanifikisha level zingine tofauti.
Mm. Okay. 3 months makazi yako mapya yatakuwa hapa Mombasa.
Yes.
Watu watarajie nini?
Niko hapa Mombasa 3 months na watu watarajie vile tu nitarudia sound yangu nataka ikuwe tofauti. Ule DarMjomba aliimba Kong Kong ni tofauti na DarMjomba ameimba Shukurani, ni tofauti na DarMjomba ameimba Asilie na nyimbo zingine tofauti.
Mm. Mm. Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo mimi nataka nikikuja hakuna mtu atajua mjomba anarudi na style gani, kwa sababu kila siku naandika nyimbo mpya.
Aha. Okay. Tatizo hili la kuanguka anguka sasa hivi limepungua?
Sana sana kama saizi kwa miezi 2 sijaanguka.
Eh. Haujaanguka kabisa. Kwa hivyo ulikuwa ukianguka unaanguka unajisahau unaumia, maanake ulifura uso sana.
Naweza nilifura sana. Naweza unajua ilikuwa ikikuja nikitaka kuanguka siwezi jua naanguka wapi.
Mm.
Saa zingine najikuta naanguka hata kwa labda niko kwa lami hivi ama mahali popote tu najikuta nagonga uso chini. Kama kwa mfano ile picha fulani hata mimi mwenyewe naona nilikuwa naonesha mamangu namwambia hii picha hii sipendi vile inakaa ni. Lakini sasa utafanya nini? Inafika wakati kama msanii sometimes umechelewa mahali unataka kutumia boda boda lakini hauwezi kwa sababu ikikushikia hapo juu unajikuta tu umeanguka chini. Kwa hivyo kwa sasa naweza sema na feel niko sawa na Mungu anazidi kunipatia nguvu.
Aha. Aha. Okay. Leo tuongee na Madhe. Madhe, sijui unaweza semaje kuhusiana na safari yake pale alipotoka mpaka sasa hivi DarMjomba yukoje?
Mimi kwanza kwa saa hii ni kushukuru tu wewe mzazi kwa yale yote umenitendea, umekuwa kama mtoto wangu mkubwa, DarMjomba ndio mdogo wako, uendelee kumshika.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani umenishikilia kabisa hata nikasikia niko na mtu.
Mhm. Mm.
DarMjomba ameteseka kutoka mwaka jana.
Mm.
Hiyo tu shughuli ya hiyo mamba na hiyo jela ilimletea ndio ilimsababisha hii kitu ya kuanguka hivyo hivyo.
Mm.
Na akianguka anapoteza fahamu, hata anasahau hata watu wake wa nyumba.
Mm.
Hata simu yake anasahau mpaka hata namba nini yake ya kufungua. Sasa inabidi tuiweke tu hivyo isikuwe inaenda on. Anasahau. Hata namba yake ya M-Pesa hajui. Kila saa tunaulizia tu, yani amekuwa na shida kubwa sana.
Mm.
Lakini tangu amekuwa hospitali, madaktari wakashughulika na yeye kulingana vile nilieleza hiyo ugonjwa, Hata yeye mwenyewe anashindwa ataelezaje hiyo ugonjwa yake.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu mimi nimekuwa naye tangu atoke jela, nimejua vile kumeanza na hapo mahali inaishia. Sasa tulijua daktari waligundua na wamemsaidia, na tangu amekuwa hivyo basi amekuwa sawa.
Okay. Kuna wakati ulikuwa umejitokeza ukasema kwamba watu wajitokeze kuweza kukusaidia. Ilikuwaje?
Nilijitokeza kwa sababu wakati niliambiwa, daktari waliniambia huyu kulingana na ile tatizo lake ni kubwa, anafaa akitoka ward aende rehab.
Mm.
Na nikapata rehab, nikaenda kusema nikapata ni pesa mingi sana.
Mm.
Sasa kwa upande wangu nilishindwa kwa sababu wakati wa mjomba wa jela pesa pia ilitukarimu, pesa ilikuwa mingi, wasanii wenzake walijitolea, hata sisi kama wazazi.
Mm.
Na sasa ikakuwa sina pesa ya kumpeleka hospitali hiyo rehab wanasema.
Mm.
Na ndio daktari waliniambia hiyo tu ndio itamsaidia.
Mm.
Ikabidi nitafute wasanii wenzake na marafiki, watu wajitolee tusaidie mjomba ili aende apone, aendelee na maisha yake.
Mm. Okay. Yeye kuja hapa Mombasa una feel namna gani?
Hapa Mombasa najua akikaa kwa hiyo miezi mitatu, akija kutoka, asi mjomba wa zamani ule ni mpya.
Eh. Aha. Eh. Asante.
Itakuwa mpya, hata mimi nafurahia.
Aha.
Kwa sababu mjomba ndiye alikuwa hata ananilipia nyumba.
Eh.
Sasa tangu matatizo ilimpata, mimi hata siku yote landlord anaweza kunitoa nje.
Mm.
Niko na pesa mingi ya nyumba.
Eh.
Lakini mimi naangalia uponyaji wake kwanza.
Okay. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu itakuwa sawa.
Haya, tuko na jamaa hapa ambaye atajitambulisha kutoka Mzazi Foundation.
My name is Arnold Ndovo, the acting CEO for Mzazi Foundation. Pale Mzazi Foundation tunafanya mambo mengi, but mission yetu ni moja, to identify and alleviate suffering from society. Kwa hivyo sisi tuna program nyingi, lakini zile za kusaidia wasanii kama yeye hivi, tunataka kuona watu wakiwa sawa. Kuna zile za kusaidia vijana mambo ya HIV and AIDS, tunawahamasisha kule na tunawafunza mambo mengi kuhusu mental health na zile mentorship. Kwa hivyo kama mzazi tu ni kutafuta wahisani waweze kutusaidia, ndio tusaidie wasanii hivi na pia wale wengine kwa society. Kwa hivyo mimi nikiona hivi, nikiona msanii mkubwa kama huyu ambaye ameimba nyimbo zenye zimetubariki sana, akiwa mazingira kama haya ambayo atafanya kuwe bora zaidi, mimi na furaha. Na hiyo ndio kazi tunafanya tu.
Ndio nafikiri kwamba umesikia, cha msingi ni kuweza kusupport DarMjomba. DarMjomba yuko hapa kwa miezi 3, akitoka atakuwa better than he has ever been. Atakuwa ni superstar ambaye hajaionekana. Subiri utaweza kushuhudia. Well, ndo kama ulivyosikia, kama ulivyoona, now 3 months later, DarMjomba yuko namna gani? Hali yake iko vipi? Tutamfata, tutamchukua pamoja na yeye, tutapiga hatua. Kwa hivyo keep following kuangalia the next episode kuhusiana na DarMjomba.
Basi shukurani zangu.